Shwari, niambie.
Shwari.
Baridi.
Umependeza sana bwana.
I'm cool. I'm always smart. Yeah.
Amekuvalisha nani?
Ah, Max Suit.
Ah, okay. Noma sana. Neno moja kwa Esma pamoja na Msizwa leo.
Eh bana, nawapenda sana na wakubali sana. Ni watu wenye misimamo. Esma kukubali kuolewa mke wa tatu. Huyu ni mwanamke mwenye misimamo, ni mwanamke anajiamini. Mwanamke ambaye anajiamini, haogopi. Haogopi hata siku moja, akiamua kufanya misimamo yake anakuwa kwenye misimamo yake tena.
Kuna changamoto gani ya kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Hamna changamoto yoyote, sana ni mapenzi tu na nazidi kunawili kama unavyoniona na waka tu balaa ngozi na nawili ni
Unasemaga wake wa pili wana mahaba sana.
Sana sana na wanaheshima kweli kweli.
Platnumz Cecy ni miongoni mwa waalikwa. Bwana, tunafahamu kwamba Sea Lukamba ameoa mwanamke mwingine ambaye anaitwa Cecy, ndo huyu hapa mbele yetu. Mambo shwari, umependeza sana.
Poa. Shwari. Thank you.
Ni nani ambaye amekuvalisha?
Annovation na Twaribu.
Twaha. Ah, Twari.
Yes.
Bana, amekupendezesha sana.
Thank
E bana, kitu gani ambacho umefurahia sana siku ya leo?
Kitu nilichofurahia sana ni watu wana furaha, watu na umoja, wamefika watu wengi. So yeah, that's it.
Tunafahamu, tumekufahamu kupitia Lukamba by the way. Kwa sasa hivi sasa unajishughulisha na nini zaidi?
Mi nafanya modeling, international model ambaye nimewahi kufanya kazi South Africa, ila kwa sasa hivi nafanya kazi Dubai kwa sababu ya kuona that's why I'm back in my country, but normally nakuwa sana Dubai kwa sababu ya kazi zangu za modeling. Yeah.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo sana kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi kwa sababu sometimes kuna nguo unatakiwa uvae, ukiangalia labda familia haipendi, lakini yote kwa sababu ni kipaji changu, natafuta maisha, natafuta kipato, so I have to. Lakini changamoto kubwa ni kuna mavazi mengine ambayo sipendi kuvaa, ila I have to kwa sababu ni kazi yangu. Yeah.
Una date na Lukamba. Lukamba ni videographer wa Diamond Platnumz. So far na meet na watu wengi sana. Kuna changamoto gani kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye ni maarufu?
Kwanza sioni changamoto ya kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye ni maarufu kwa sababu ana mapenzi ya kweli, ananiheshimu, ananijali. Kwa hiyo sio changamoto yoyote, sijawahi kumfumania sehemu, sijawahi kumwona anafanya kitu cha ajabu ambacho cha kumisbehave kwa watu. So I'm just glad that he's a good guy. Right.
Ndio kutana na DM pengine labda hivi ya mwanamke namna gani vipi?
No, sijawahi. Na wapo wanaotuma lakini sijawahi kuona yeye akiwajibu. Na hata kama akiwajibu, yani anawajibu like sorry I'm married.
Je, kama anawajibu nini fresh afa anafuta zile zingine anaacha.
Hajawahi kunidanganya swala, especially kwa watu wakimtongoza, sio akimtumia message, hajawahi kunidanganya. So hakuna ambacho anafuta kwa sababu mimi mwenyewe na account yake kwenye simu yangu. Yeah.
Pia kuna changamoto gani ameni kuolewa mwanamke wa pili, ameni mke wa pili? Alafu nyewe wake wa pili, nyewe wake wadogo mnapendelewa sana nyewe.
Hapana, sio kweli.
Kweli?
Yaani mi na heshima kaka, mi na heshima, mi ni mwelewa, mi na adabu sana. Ndio maana hujawahi kuona sehemu yote naandika ujinga, sehemu yoyote nafanya kwa ajili ya kumuumiza mtu. Mi nafanya kile ambacho mume wangu anakikubali na mi nakiona ni sahihi hata kwa jamii. Lakini tunajua tu kuna watu wengine ambao wanapenda kuongea, yani hata kama ukifanya zuri wataongea tu. So that's it. I'm just doing the best for me and my family.
Mara ya kwanza leo inajulikana kwamba wewe umeingia kwenye ndoa na Lukamba. Yani mashabiki walivyokuwa wanakuataki kwenye mtandao ulijisikiaje?
Obviously mimi ni binadamu, kuna vitu nikivisikia lazima nijisikie vibaya, lakini mimi nilikuwa nacheka tu kwa sababu ni maisha ambayo ndo nimeingia, alafu nilijua tu yatatokea, kwa sababu nilijua kuna watu ambao watapenda na watu ambao hawatopenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa chumbani na sehemu yoyote ile mnakutana na comment mbaya nacheka, yani I was like no, sijalia.
Unalia au kulia?
Sijalia kwa sababu wananisema sibadiliki chochote, ndo kwanza mume wangu anazidi kunipenda, napendeza kama hivi. Cool, I'm just me and I don't mind what they're saying. Yeah.
Pengine labda mwanamke wake wa mkubwa ule wa mara ya kwanza hakuwahi kukutafuta, wewe umenichukulia mume wangu na vitu vingine kama hivyo.
No, hawezi kwa sababu mume wetu au mume wangu wameshapanga wao kama wao. Kwa hiyo mimi anitafute, yani labda anitafute na shida ya labda mwanaume yupo kwa ndo anitafute like sis, you know what? I want this, this and that.
Labda kama Lukamba hapatikani, lakini overs hawezi kunitafuta mimi. Mimi yani mpaka nitafuta mimi yani.
Na mahaba sana nyie watoto wanawake wa pili nyie. Watoto wadogo.
Wanawake tunajitahidi kama dadangu Queen Darleen.
Okay, kitu gani ambacho unatamani kusema? Sema this time.
Kwanza nataka kuongelea kuhusu shughuli iliyotukutanisha hapa. Namtakia Esma kila la heri. Hivi namkaribisha au anikaribishe?
Kukaribisha.
Ehe, ameni inspire kuingia kwenye ndoa haswa ile ambayo ina mwanamke, ina mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nampenda sana, mzuri, ana heshima, ana mahaba na mume wake. Yaani nasikia raha.
Sia, kwanza tutegemee lini bana, labda mtoto na nini? Pengine unajua kuingia kwenye ndoa sio kwamba ndo hapo hapo mnaweza mkapata mtoto. Labda kuna mipango hivyo kwamba bana tumeingia kwenye ndoa lakini baada ya miaka 5 ndo tutafute mtoto.
Hizo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu jamani. Nipeni muda kidogo hata ni enjoy na mume wangu, hata vimiezi miwili mbele. Mtaona amini, mtaona te.
Angalia mmetoka kwenye corona.
Kwani lazima tuheme kidogo kwanza, tuenjoy maisha ya ndoa. Baada ya miezi kadhaa ikitokea inshallah Mwenyezi Mungu anajua.
Lukamba njoo mara moja ndugu yangu. Njoo mara moja, njoo mara moja.
Shwari, niambie.
Shwari.
Baridi.
Umependeza sana bwana.
I'm cool. I'm always smart.
Amekuvalisha nani?
Make suit.
Ah, okay. Noma sana. Neno moja kwa Esma pamoja na Msizwa leo.
Bana, nawapenda sana na wakubali sana. Ni watu wenye misimamo. Esma kukubali kuolewa mke wa tatu, huyu ni mwanamke mwenye misimamo, ni mwanamke anayejiamini. Mwanamke ambaye anajiamini haogopi. Haogopi hata siku moja, akiamua kufanya misimamo yake anakuwa kwenye misimamo yake tena.
Kuna changamoto gani ya kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Hamna changamoto yoyote, sana ni mapenzi tu na nazidi kunawili kama unavyoniona na waka tu balaa ngozi na nawili ni. Shwari, niambie.
Shwari.
Baridi.
Umependeza sana bwana.
I'm cool. I'm always smart.
Amekuvalisha nani?
Make suit.
Ah, okay. Noma sana. Neno moja kwa Esma pamoja na Msizwa leo.
Bana, nawapenda sana na wakubali sana. Ni watu wenye misimamo. Esma kukubali kuolewa mke wa tatu, huyu ni mwanamke mwenye misimamo, ni mwanamke anayejiamini. Mwanamke ambaye anajiamini haogopi. Haogopi hata siku moja, akiamua kufanya misimamo yake anakuwa kwenye misimamo yake tena.
Kuna changamoto gani ya kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Hamna changamoto yoyote, sana ni mapenzi tu na nazidi kunawili kama unavyoniona na waka tu balaa ngozi na nawili ni.
Unasemaga wake wa pili wana mahaba sana.
Sana sana na wanaheshima kweli kweli. Shwari, niambie.
Shwari.
Baridi.
Umependeza sana bwana.
I'm cool. I'm always smart.
Amekuvalisha nani?
Make suit.
Ah, okay. Noma sana. Neno moja kwa Esma pamoja na Msizwa leo.
Bana, nawapenda sana na wakubali sana. Ni watu wenye misimamo. Esma kukubali kuolewa mke wa tatu, huyu ni mwanamke mwenye misimamo, ni mwanamke anayejiamini. Mwanamke ambaye anajiamini haogopi. Haogopi hata siku moja, akiamua kufanya misimamo yake anakuwa kwenye misimamo yake tena.
Kuna changamoto gani ya kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Hamna changamoto yoyote, sana ni mapenzi tu na nazidi kunawili kama unavyoniona na waka tu balaa ngozi na nawili ni.
Unasemaga wake wa pili wana mahaba sana.
Sana sana na wanaheshima kweli kweli.